Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM NEC Ridhiwani Kikwete amesema maendeleo ya kweli ni historia yenye uendelevu na sio kubadilika badilika kila wakati, na kusema ya kwamba wakazi wa Buguruni wanapaswa kukubali kuchagua vijana wenye hamu kubwa kuleta maendeleo katika maeneo hayo. Ametoa kauli hiyo kwenye uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa kata ya Buguruni wakati akimnadi
Mgombea udiwani wa kata hiyo Zahoro Muhaji.
ambapo Ridhiwani amewataka wananchi kumwamini mgombea udiwani huyo akimtaja kuwa ni kijana mchapakazi mwenye nidhamu, subra na ubunifu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Maendeleo ya kweli ni historia ambayo ina uendelevu wake, sio mambo ambayo kwamba leo mweke huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, au chama hiki, kesho kutwa chama hiki. Nyinyi mmeshuhudia, mliwahi kujaribu siku za nyuma, na waliotangulia wamesema kwamba msifanye hadithi ya kuomba nini sumu, sumu haionjwi, au sio? Lakini kwa kweli Buguruni ambayo unaiona leo hii imechelewa sana. Katika zama hizi za Rais Samia Suluhu Hassan, Buguruni hii ambayo unaiona leo kwa kweli inamhitaji ndugu Zahoro. Na sisemi hili kwa sababu Zahoro tunamjua, lakini nasema hili kwa ushuhuda. Na mimi bahati nzuri, pamoja na kwamba Zahoro ni mdogo wetu, Zahoro rafiki yetu, lakini Zahoro ni kijana wa kipekee. Wameeleza wengine juu ya adabu yake, juu ya subira yake, lakini mimi nimemfahamu Zahoro katika eneo kubwa ambalo linamtofautisha Zahoro na vijana wengi tunaotaka uongozi leo. Vijana wengi wa leo tunatafuta uongozi ili tupande ma VX. Vijana wengi wa leo tunatafuta uongozi ili tuwafurahishe wapambe wetu. Vijana wengi wa leo tunatafuta uongozi ili na sisi tuonekane wakubwa, wengine tuvimbe mabega, wengine waonekane kwamba wao wakipita Buguruni huku wanasema yule ndio mheshimiwa. CCM oye! Wana CCM wenzangu, nyinyi safari hii mmechagua mtumishi, mmemchagua mtu ambaye yuko tayari kwenda kuwatumikia nyinyi kwa ajili ya maendeleo yetu sote.
Mpinzani apige apigwe.
CCM oye! Zahoro nimemjua kama mbunifu, kijana ambaye yeye saa zote anafikiria. Nataka nikwambieni wana Buguruni, Zahoro pamoja na vijana wenzake waliamua kuanzisha chemchemu ya mawazo chanya kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, sio wa Buguruni tu. Kwa maana kijana mliye naye ni wa namna gani? Zahoro aliwakutanisha vijana wenzake ili kwa pamoja waweze kujadili, wajue nini changamoto zinakabiliana na vijana katika kuanzisha biashara na mitaji wataipata wapi. Na hiyo ndio Dar es Salaam tunayoitaka. Sio watu mnakuwa mnatembea tembea tu, mnajidaidai tu, alafu matokeo yake mwisho wa siku hata tukipata watu wakatuambia fursa zipo, hatujui jinsi ya kuzikimbilia. CCM oye!
Viva vijana, viva!
Vijana wa Dar es Salaam, wanahitaji mtu aina ya Zahoro ambaye atawachukua hapa wapelekeni mbele.
Zahoro ni kijana mwenye maarifa, damu changa, lakini katika chama hichi tunahitaji maarifa, uwezo, lakini mtu mwenye watu. Utajiri wa kweli ni watu. Zahoro ana watu. Zahoro oye! Sasa mimi niwaambie, Chama cha Mapinduzi ifikapo tarehe 29 Oktoba, mafiga ni matatu. Kwa nini nimeanza na Zahoro? Kwa sababu ndo amekuja kugombea hapa. Lakini mafiga mawili tukianza na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna nchi nzima, hakuna asiyejua Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kitu gani katika nchi hii. Nitakuwa muongo sana nikizungumza maneno mengi wakati vilivyofanyika vinajulikana katika Tanzania yetu. Dr. Samia oye! Kwa nataka mnipe promise.
Tarehe 29 Oktoba, kura zote kwa rais wetu Dr. Samia. Wangapi watampigia kura? Mikono hivi. Wakina mama sioni, mikono hivi. Samia oye! Tunaona barabara, tumeona vituo vya afya, tumeona mashule na kila kitu Dr. Samia ametufanyia. Kwa nini tumwache mama yetu?
Hapa Buguruni mwaka 1994. Nimekaa kwenye hii kata kwa miaka 31. Matatizo na shida za wanabuguruni nazijua na yananigusa. Barabara hizi hizi mbovu ndo hizi hizi na mimi napita. Kero za maji taka, mafuriko kule chini nami nimezipitia. Sisi Buguruni, nyinyi mnajua kata yetu ni ya mjini. Hapa Buguruni ukikosa nauli, ukianza mdo mdo unajikuta uko Kariakoo. Lakini tuwe wa kweli, kakangu Ridhiwani kasema sisi maendeleo yameturuka, nyinyi mnatembea. Ukienda sehemu zingine mnajua huwezi kuifanisha leo hii Buguruni. Hizo ndo raha za Buguruni bwana. Hapa sio Masaki, mambo kama haya lazima yawepo. Ukienda kwa wenzetu kumechangamka, barabara za lami, mifereji, taa za barabarani. Mimi upande wa mamangu kule wana Uzaramu, wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunaenda kwa kijijini kwetu, Kinyerezi kilikuwa kijiji, nyumba za udongo, hakuna barabara, hakuna umeme. Leo hii Kinyerezi mjini. Hii kata barabara ya Uhuru inaanzia kwetu. Nyerere mpata uhuru kapitishwa Buguruni, lakini leo hii sisi ndio tumechakaa. Sasa mimi ni waahidi, hii hali inaenda kubadilika ndani ya miaka 5 hii, na sio jambo kubwa sana. Niwaambie tu, kata yetu sisi inapoanzia pale Buguruni Malapa kwenda mpaka pale Sheli inapoishia ni kilomita 1.5 tu. Ukichukua upande wetu wa Mivinjeni na Kisiwani, upande wa Madenge na Malapa kilomita 1.5, kilomita 1.5 ni kilomita 3. Hatuwezi kushindwa kujenga lami kilomita 3. Buguruni ni kata ambayo iko mjini. Sisi hapa hatuna mashamba. Sisi hapa ni kata ya wafanyabiashara. Ili biashara ziende, tuna soko kubwa, tunahitaji mikopo. Kulikuwa kuna changamoto, ni kweli tunajua kwenye mikopo iliyopita. Sote sisi tunafahamu. Sasa mimi nawaambia hili naenda kulisimamia. Mikopo inawezekana kwa sababu ile mikopo ya vikundi anayesaini mtu wa mwisho ndani ya kata ni diwani. Nitaenda kusaini mimi. Na hapa takuwa na yale mambo ya vikundi hewa. Watu wote, mikopo itakayotoka halmashauri itawafikia watu wote. Lakini kama isipotosha, serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina mifuko mingi ya uwezeshaji, na mifuko hiyo ya uwezeshaji ambayo inatoa fedha kwa vikundi mbalimbali. Ukiacha ile mikopo ya halmashauri, kuna fedha zingine jamani. Na mwaka huu kwenye ilani yetu imetengwa zaidi ya bilioni 200 kwenye ile mifuko. Ile mifuko anasimamia kakangu Ridhiwani, ndio waziri mwenye dhamana ya vijana. Kwa hiyo kwenye halmashauri tutaokota, huko serikali kuu tutaokota. Lakini lingine, kata yetu kituo cha afya bado. Sasa eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kituo cha afya ni kule Mivinjeni chini pale mtaa Mtemi. Hivi nyinyi mnajua kwamba kile kituo cha afya sehemu ambayo inatakiwa kwenda kujengwa ni nyumba mbili kutoka nyumbani kwetu. Yaani mimi ndo nitakuwa kwanza kuhakikisha kile kituo kinajengwa, kwa sababu nikijisikia homa tu nasogea pale kupata panado. Kwa lazima nikasimamia tupate kituo cha afya ndani ya kata yetu. Buguruni ni kata ya wanamichezo. Maeneo yote ya wazi sasa yameondoka. Tumebaki na maeneo machache. Lakini tuna uwanja wetu. Tulifanya ligi ya vijana hapo shule ya msingi Buguruni. Uwanja mzuri, mkubwa. Mimi ninachoenda kuahidi, tunaenda kuweka uwanja wa kisasa. Tunaweka nyasi bandia, tunaenda kupiga taa, mpira unapigwa kuanzia asubuhi mpaka usiku.